Yes, bana, baada ya tukio la Harmonize pamoja na Sallam SK kuwa kubwa zaidi na kila mmoja kulizungumzia, tumeona hapana tuweze kuzungumza na H Baba. Tunafahamu H Baba ni mmoja kati ya wasanii ambao kwa sasa yuko karibu sana na Harmonize na anafahamu kila kitu na alikuwa na mengi sana ya kusema, so tumemvutia waya na haya ndo ambayo yalikuwa mazungumzo pamoja na H Baba kutoka Mwanza. H, mambo vipi?
Poa, mambo
Asante sana bana. Safi bana, najua utakuwa ulifuatilia tukio zima la msiba. Kwanza nafikiri wewe pia ulitoa pole.
kabisa.
Ya, labda kitu gani ambacho kilikugusa zaidi kwenye msiba huu? Tuanzie hapo kwanza.
Unajua swala la mke kwanza, labda nizungumzie swala la mke ni swala lingine kabisa.
Mm.
Kwa hiyo hakuna mtu yoyote anayekuwa na familia alafu akapenda kuondokewa na mtu wake wa karibu, kwa sababu wale ni wanandoa, wale ni mke wake.
Mm. Mm. Okay.
Kwa hiyo tayari bana,
Mm.
hata mimi nilijitazama kwanza, kiatu chake naweza nikakivaaje, kwa sababu yupo katika wakati mgumu sana.
Mm.
Kwanza ni mwaka jana akatoka kuondokewa na babake mzazi, akatoka kuondokewa na kaka yake, alafu pia sasa hivi mke na ameacha watoto wanne.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hata kama ni wewe lazima ikuguse, kwa sababu ni hiki ni kipindi kigumu na yeye yuko kwenye wakati mgumu. Kwa hiyo tunamwombea na ninamwombea pia mimi mwenyewe Mungu aweze kumvusha katika kipindi hiki.
Mm. Okay, labda kwa watu ambao hawafahamu ukaribu wako na Tale, wewe na yeye, labda kuna chochote ambacho mliwahi kufanya before?
Mimi Tale ni mshikaji wangu, sababu Tale ni mshikaji wangu toka zamani.
Mm.
Kwanza mimi hajawahi kuniita H Baba, yani mimi ana jina ambalo huwa ananiita yeye, anajua.
Mm. Okay.
Kwa hiyo ni mtu ambaye mimi namheshimu, tunaheshimiana, na ni mtu ambaye mimi na yeye hatuna ile kwamba sasa ni kusema labda tuna kasoro zetu binafsi zile sijui za ugomvi na nini. Mimi sina ugomvi na Tale.
Okay. Sawa. Moja kati ya tukio kwanza ambalo limeendelea kuzungumziwa sana ni ile ambalo limetokea kule msibani. Na kwanza tuzungumze kwa upande wako utu ambao ameufanya Harmonize kwa kwenda msibani. Tunafahamu kuna hizi tofauti za muziki hapa na pale, lakini tumemwona amejitoa na kwenda msibani kule. Tuzungumze kwanza hili ambalo amelifanya, wewe kama mtu wake wa karibu, kitu gani ambacho unaweza kumwambia?
Harmonize kwanza mimi naambiaga watu kila siku ni mwanamuziki ambaye anajitambua sana, alafu ana nidhamu na anajua nini anachokifanya.
Mm. Mm.
Kwa hiyo yeye mali na matatizo ambayo wao yaliyokuwepo na wayatayamaliza, sisi hatuyajui huko wengine, lakini nachoweza tu kusema ni kwamba Harmonize amesimama kama mwanaume jasiri, hakuonyesha tofauti yoyote na amehudhuria vizuri na ameungana na familia pande mbili zote katika kuaga
Mm. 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 Mm.
na kuwepo pale. Lakini unajua siku zote sio kila mtu anapenda jambo liende salama.
Kweli.
Kwa hiyo mimi nachoamini, Harmonize ni kijana mwenye nidhamu na anajiheshimu na anajua nini anachokifanya, anajua utu ni nini, anajua hawa watu wamenitoa wapi mpaka kunifikisha hapa leo nimesimama mimi kama Konde Boy.
Okay.
Na mke unaweza kukuta labda marehemu ambaye ni mke wa Tale labda alikuwa ni shabiki mkubwa sana sasa wa Harmonize bila sisi kujua.
Okay. Mm. Sawa.
La pili ni kwamba Tale ni mtu ambaye yeye na Harmonize wametoka mbali.
Mm.
Kwa hiyo Harmonize kwenda pale ni lazima alitakiwa kwenda,
Okay.
kwa sababu wale ni ndugu, wale bado ni familia moja. Kwa kwenye matatizo lazima tuungane, lakini ambapo hakuna tatizo, unajua hakuna kitu kinaunganisha watu kama msiba.
Okay. Kweli.
Na mimi nilitegemea kwamba hata yani mambo mengi yatapungua sana kupitia msiba huu, lakini nilichokuja kukiona kwa upande wa pili wa ndugu yetu yule alichokifanya sio kitu kizuri kabisa, kwa sababu kwenye msiba ambao ni mkubwa zaidi, alafu kuna viongozi pale, kuna watu wakubwa, kuna ndugu, watu bado hawana furaha, wana majonzi.
Mm. Mm.
Wewe unaenda kupiga tukio kubwa kama lile, haileti maana kabisa kabisa.
Okay. Mm.
Alafu ukiwa kiongozi wa wasanii ambao wewe unawasimamia, basi tunaamini basi hujui hata kusimamia hao wasanii wako, kwa sababu kwa kitendo ulichokifanya unaonekana nidhamu yako ni mbovu na haujui unachokifanya na haujitambui.
Mm. Mm.
Okay, sawa. H Baba, hii inakupa picha gani tukio hili ambalo amelifanya Sallam SK? Kwa upande wako wewe inakupa picha gani?
Narudi kusema kwamba hajitambui na ajui anachokifanya, kwa sababu unajua haya mambo tufanyaje pembeni, lakini sio msibani.
Mm. Mm.
Ule ni msiba.
Mm.
Alafu pale kuna watu wengi, kuna watu wana yaani kuna watu wengi wanatazama ule msiba kwa maumivu na machungu, wapo pale kwa vitu vingi, sio mabifu.
Mm.
Mabifu yenu wekeni pembeni.
Mm.
Yaani bifu alipo msibani hata siku moja katika maisha yote, bifu alipo msibani. Msiba ndo unawakutanisha watu, unawapatanisha watu, msiba ndo unafanya watu wanakuwa karibu.
Mm.
Mimi tegemea kwamba hakutakuwa na tatizo lolote, lakini mtu anakuja kusalimia na hajaanza kwako, kaanzia kwa watu wengine mpaka kafikia kwako, kaona nisimpite meneja wangu wa zamani, ngoja nimsalimie, unampushi mkono.
Mm. Mm. Mm.
Yaani kitendo cha kupushi mkono, bora tungekataa labda mkono, yani mkono ungerudisha kikombe kamwambia asante, sio kupushi mkono.
Mm. Mm.
Kupushi mkono ina maana kwamba wewe una matatizo mengi sana na yule kijana, aidha ukutaka hawepo hapo alipo kwa sababu ya vitu ulivyokuwa unavitaka wewe kuvifanya, au wewe ndio chanzo cha yeye kuondoka pale.
Okay. Mm. Mm.
Kwa unasikia aibu kuona kijana anaendelea vizuri, unaona Harmonize kawa msanii mkubwa zaidi alipokuwa, umeona Harmonize katanuka, yani kawa mkubwa zaidi.
Okay. Mm. Mm.
Alafu mimi namuita, unajua kwenye muziki mwanamuziki anaweza kulipa deni, ndio msanii mkubwa kuliko wasanii wote.
Mm.
Sasa hivi nakwambia Harmonize ndio msanii mkubwa. Unajua kulipa deni la milioni 600 sio mchezo. Wasanii wengi hata 10,000 tu bifu anaweza hata akatoka polisi kwa sababu ya 10,000 20,000. Kama kalipa milioni 600, yeye ndio msanii mwenye pesa nyingi kuliko wasanii wote Tanzania.
Okay.
Kwa hiyo usimchukie, usitupe mkono wake, sababu angemuumiza pale.
Mm.
Wewe kupushi mkono mwenzio vile, afu kwa staili ile pale ni msibani, hamna kale pale mzee.
Mm. Kweli.
Ukitaka mambo ninyi mnataka ulingo, semeni tuwaandalie, mpambane wewe na Harmonize, mpigane, tunawaacha kabisa, mpigane mpaka mwisho. Lakini sio msibani. Msibani ni sehemu ya heshima, tuheshimiane, tukae katika misingi bora ambayo tumejengewa sisi na wazazi wetu na familia. Msiba unaheshimika.
Kweli.
Msiba hautakiwi madoa madoa kama hayo ambayo mtu unaenda kuonyesha wewe ni kiongozi wa wasanii, unawasimamiaje hao wasanii wako kwa staili hiyo? Mimi najua yeye ndiye atakuwa kiongozi wa kwanza kuwa mfano, au yeye ndio kawa hamna kitu.
Mm. Okay. Sawa. H Baba, comments zimekuwa nyingi sana kwenye peji yako ya Instagram baada ya kuposti hizo clip na nini. Watu wanazungumza mambo mengi sana, lakini clip ambayo nimevutiwa nayo sana ni hii ya mwisho ambayo umeiposti. Umewaza nini mpaka ukaamua kuongea maneno kama hayo na kutengeneza clip kama hiyo?
Mimi nataka tu watu wajifunze kwamba msibani sio sehemu ya beef wala matatizo. Kama una matatizo yako yaishie kwenye mtandao na sehemu zingine hizo binafsi, lakini sio msibani.
Mm.
Msibani tuheshimu mpaka msiba, alafu huwezi kuonyesha vile, yani kitu kupushi mkono, yani unajua ipo kukataa kwa heshima, lakini kupushi mkono ina maana kwamba hata kama angemsogelea kidogo alikuwa anampiga ngumi pale pale msibani.
Mm. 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 Mm.
Haileti picha nzuri.
Okay.
Yani kwa sababu alikuwa mbali akapishana na ule mkono.
Mm. Okay.
Sasa uso ungekuwa karibu angekula na kofi, angepigwa na ngumi kabisa, kwa sababu pale ni msibani, watu wana majonzi, huwezi kufanya kitendo kama kile pale.
Okay.
Sasa hali hiyo, yeye sio mfiwa, ni mtu tu wa karibu, sio mfiwa.
Okay. Mm.
Yani kwa hali hiyo kafanya hivyo, sio mfiwa. Angekuwa yeye ndo kafiwa, yaani tuseme yeye ndo kafiwa, afu Harmonize kaenda, nini kingetokea?
Okay. Mm.
Kwa hiyo tujifunzeni jamani, hasira zetu ziishie kwenye mitandao, hasira zetu ziishie huku, matatizo yetu yaishie huku huku. Kwenye msiba ni sehemu ambayo unatupatanisha, unatuweka sawa, unatufanya tuwe wamoja, sio tofauti.
Okay.
Tofauti zetu zikae nje ya matatizo.
Sawa. H Baba, una neno lolote la kuambia saa mastaa wengine, kwa sababu kwa sasa tumeona upinzani umekuwa mkubwa sana, beef zinaendelea kuwa kubwa. Kitu gani ambacho unaweza ukawashauri pia ambao wanakuwa labda mtu anaweza akawa na chuki ya kufikia kiasi hicho?
Mimi kwa ushauri wangu tu ni kwamba ukizidiwa kubali,
Mm. Okay.
ukizidiwa kubali. Yani unapoona mtu kaja ni wakati wake na amekuzidi, kubali.
Okay.
Mbona sisi miaka mitatu nyuma huko, miaka mingapi mitano nyuma tulikubali kwamba kuna msanii kaja amefanya mapinduzi na anafanya vitu, tumekubali.
Mm. Mm.
Lakini sasa hivi pia na wao wakubali nidhamu ya Konde Boy, nidhamu ya Harmonize, wakubali pia na wao kwamba kaleta mapinduzi, kabadilisha mambo, mambo yamekuwa tofauti kabisa.
Okay.
Wakubali yani wakubali tu, wakatae ni kwamba ni muda wake, na tukubali kwamba ni muda wa Harmonize, ni muda wa Konde Boy.
Asa.
Tusichukie, tusichukiane, tusete mabifu ambayo hayana maana.
Yule ni kijana mwenzetu, tumpe nafasi yake na yeye asimame.
Asante sana. By the way, hongera sana kwa ngoma yako ya CCM ya Magufuli.
CCM tunajua CCM ndio habari ya mjini. Tunarudi kwa kishindo.
Au sio?
Hatuna upinzani. Asante sana.
Poa poa bana, huku mjini tunakuona lini tena?
Mjini bana, mjini nitakuja, lakini kwa sasa hivi kidogo nipo na mambo ya chama.
Ah, okay.
CCM inogire, CCM kumenoga, Magufuli oh yeah.
Magufuli atapita kwa kishindo sana.
Yani hata yani basi tusema tu ni sheria tu agombee, lakini mimi kwa upande wangu hata singegombea, yani arudi tu na hiyo 2025 tena aendelee tu mpaka 30 30, aende mpaka 35 35, aende mpaka 40 40, aende mpaka 45, mpaka atakapoamua yeye. Tumeridhika na anachokifanya.
Lakini tunakumbuka pia kuna demokrasia.
Sasa demokrasia huwa inakuja kama vitendo havifanyiki. Sasa hivi utaweka demokrasia wapi? Itafika wapi? Na wakati vitendo vinaonekana, kila kitu kiko wazi.
Okay. Okay.
Mabombaji yameteremka hapa, mabarabara tu umeona, madaraja umeona ya juu kwa juu, yani komba ngeke ni juu kwa juu, gari chini tena magari na pembeni gari na kulia gari.
Maflyover.
Sasa tena kuna upinzani gani tena? Hamna kitu tena mzee.
Bana H Baba, asante sana kwa time yako, nashukuru sana.
Sawa sawa, tuko pamoja sana mzee.
Asante sana, siku njema.
Haya, poa.
Poa.